Naomba kufundisha basi. Hebu tusome wote. Basi. Aha. Nataka nifundishe leo kitu kinaitwa hukumu batili. Hukumu batili. Na sitazungumza kwa mtindo unaofahamu wewe wala. Hukumu batili. Hili ndilo neno la leo lililoletwa na Roho na ndilo kweli. Hukumu batili. False judgment. False judgment. Hukumu batili. Na kama hujaendelea mbele kwenye hukumu batili, ni lazima tujifunze nini maana ya hukumu. Kwa sababu watu wengi hawajui maana ya hukumu. Na hukumu inaweza kumzaa mtu ambaye tunamjua kama hakimu. Na watu hawajui nini maana ya hakimu. Na hata nikisema kuna hakimu hapa, watu wazo lao ni moja, anataka kufunga mtu. Na tukisema hukumu, maana yake watu hawajui kutofautisha kati ya hukumu na adhabu. Hukumu sio adhabu, ila adhabu ni kipengele cha hukumu. So unaposema hukumu batili, nataka utoe mawazo, siongelee adhabu hapa. Sasa hukumu ni nini? Judgment ni nini? To judge, what does it mean when you say to judge? Hukumu ni kutoa maamuzi. Hukumu ni kutoa maamuzi ambayo maamuzi hayo yanaonyesha kukubali au kukataa shauri husika. So hukumu haipo mpaka pawe na mashauri. So shauri linapokuja, hukumu inapotolewa, maana yake ni kukubali au kukataa shauri. Na kile kinachokubali au kukataa kinaitwa maamuzi. So in short, kuhukumu ni kutoa maamuzi. Kuhukumu ni kutoa maamuzi. Ndani ya maamuzi hayo panaweza kuwa na penalty ndani yake. Ndani ya maamuzi hayo panaweza kuwa na fine. Ndani ya maamuzi hayo panaweza kuwa na haki. Ndani ya maamuzi hayo panaweza kuwa na kuwekwa huru. Na ndani ya maamuzi hayo panaweza kuwa na adhabu. Lakini hivi ni vipengele vidogo. So tunaposema hukumu, usiwaze tu adhabu. No, adhabu ni kipengele cha hukumu kidogo. Ila hukumu ni kutoa maamuzi. Simply ni kutoa maamuzi ya shauri lililokuwepo mezani. So tunaposema hukumu batili, maana yake ni maamuzi batili. Sasa Mungu anapoleta kwenu, na kwa utulivu mliokaa safi sana, Mungu anapoleta kwenu somo la hukumu batili, anamaanisha nini? Tunarudi kwenye andiko letu. Basi msihukumu hukumu ya macho tu, bali fanyeni hukumu iliyo haki. So hukumu batili inaweza kuanzia katika kulilai kwenye macho kuliko hali halisi. Na tunaweza kutoa maamuzi sisi, na kama tunaweza kutoa, tuna uhakika hili andiko ni kweli kwamba limesema msihukumu, na hili andiko limuhusu Mungu, inatuhusu sisi. Sasa hukumu batili ikoje? Kitu gani kinafanya iwe hukumu batili? Nitaongea mambo kadhaa ambayo wanawadanganya watu mpaka kutoa maamuzi yasiyo sahihi. Kuna mambo yako mengi, nitaongea machache. Haya mambo ni mambo yanaweza kukudanganya wewe ukatoa hukumu batili. Na ni mambo haya yanaweza kukudanganya wewe ukampa mtu hukumu ya haki. Na hasa nitaangalia mambo ambayo yanakufanya unatoa hukumu batili wewe ukidhani ni hukumu ya haki. Narudia, mambo haya nitakayoangalia ni baadhi tu, lakini yanaweza kukudanganya ukatoa hukumu ya haki. Hukumu ya haki manake kumwambia mtu uko poa. Hukumu ya haki ni kumwambia uko sahihi. Hukumu ya haki ni kumwambia huna shida. Mambo haya yanaweza kukudanganya wewe, yanaweza kumdanganya hata mtumishi wa Mungu akatoa hukumu ya haki, lakini ikawa ni nini? Batili. Tunaelewana mpaka hapo? Nitataja kwa haraka haraka, afu najua hujui nakwenda. Wewe tulia tu. Mambo haya yanaweza kukudanganya wewe au kumdanganya mtu akatoa hukumu ya haki na kusema hakuna shida, mambo yote yako shwari, lakini kumbe hukumu uliyotoa ni hukumu batili. Labda nitoe historia kidogo kabla sijasema. Wakati napitia maandiko haya nikakumbushwa mwanzoni wakati naanza huduma. Mwanzoni wakati naanza huduma, ikitokea hata Mungu akaniotesha ndoto. Mungu wakati anaanza kunitrain kuota vitu vya watu, kwa sababu wakati naota mwanzoni nilikuwa natumia study ya kuuliza. Na umuota mtu alafu najifanya kama tunapiga story, nakuta ni kweli, kwa sababu nilikuwa nataka kuconfirm. So wakati Mungu anaanza kuniotesha, nilianza kupingana na baadhi ya ndoto. Kwa mfano, Mungu akawa ananiletea mfano ndoto ya mtu ninayemfahamu. Na ninapomfahamu huyo mtu, namfahamu katika mazingira ambayo ndoto haiendani na nilichokiota. Najikuta namuota mtu ambaye namuona kwa nje alivyo, afu Mungu ananiambia huyu mtu hana hata mia. Na mara kadhaa nilifanya makosa sana mwanzoni mwa huduma, mengi sana.
Ninaoteshwa mtu simjui, ila naona sura ya mtu na naikariri. Napokariri ile sura ambaye nimemuota, mara siku moja nakutana naye. Mimi nikimwona mtu ambaye nishakumuota namkumbuka pale pale, hata kama nilikuwa simjui. Nikimuona mtu ambaye nishakumuota, na wakati Mungu ananiotesha, aliponiletea ile sura, pengine wakati Mungu anakuotesha na kuonyesha kichwa tu. Sasa nakumbuka wakati namuota, nilioteshwa kichwa tu. Kwa hiyo nilipomuona nikajua hakika ni huyu. Alafu kwenye ndoto Mungu akaniambia, huyu jamaa ana shida sana, hana hela, anaishi kwa kuombaomba. Alafu siku hiyo nakutana na mtu ana bonge la suti. Alafu kwa haraka haraka maybe katika kuongea naye ananiambia nimekuja na gari lile pale. Nairisha unabii, namwambia Bwana asema umeinuliwa sana. Anasema amen. Baadaye anasema mtumishi wa Mungu naweza kuongea kidogo? Naweza kuongea. Asante kwa ile neno Bwana ameniinua, lakini naomba uniombee zaidi ili gari la kaka. Alafu mtumishi wa Mungu, yani hata hapa sijui narudije kwa sababu nimechukua tu nyumbani, kasikia kuna ibada hapa, nimekuja, hata hela mafuta imeishia njiani, sijui nafanyaje. Mtumishi wa Mungu anaweza kunisaidia chochote? Kumbuka nishampa unabii kwamba Mungu amekuinua sana. Kitu gani kimefanya nitoe hukumu batili? Nimedanganywa na mje. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Yohana 7:24, msitoe hukumu ya macho, bali toeni hukumu iliyo ya haki. Na nilifanya makosa mengi mno. Niwe kuonyesha mama mmoja ambaye ni mgonjwa sana kwenye maono. Na nilipoonyeshwa ni mgonjwa sana, haikupita siku mbili nikamuona huyo mama, na ilikuwa mtaani. Sasa huyu ndio niliyemuota, sababu mimi nikimwona mtu niliyemuota roho yangu inaganda kwake. Sasa huyu mtu nishakumuota huyu. Sasa ndani pana pampu, mwambie huyo mama, na ukimwambia muombe. Mwambie Mungu amesema naye, roho nyingine utanionaje, you know? Atanionaje? Lakini roho nyingine anasema mwambie mama kuna kitu. Sasa siku hiyo nikajitahidi nikamwambia mama, nataka kuongea na wewe. Akaniambia niambie mwanangu. Mama mmoja na adabu na heshima. Nikamwambia sasa sikumwambia unaumwa, nikaanza kuzunguka. Sababu simuoni anaumwa. Anacheka, anatabasamu. Ukimwangalia hivi, wakati kwenye maono niliona na ugonjwa mbaya wa kufa, ambao nikimwangalia kwa macho hana ugonjwa wa kufa. So nikaanza kasema, kaanza story. Sema mama, nataka nikuombee. Na lakini ninapokuombea hata nakuombea hata kwa mambo yajayo. Mwanzoni mwa huduma unajua kuna makosa mengi na uoga mwingi. Na kuombea hata yajayo, hata ikija kafika wakati ukawa unaumwa sana, hata afya yako iko mbaya. Akaniambia sio wakati naumwa sasa. Nikamwambia he, akaniambia mimi hapa huwa natolewa damu inasafishwa nawekewa damu mpya, na akanitajia gharama zake. Na akasema sasa wameniambia hata ugonjwa ulipofika hata nikisafishwa mara mwisho lazima nife. But muangalie kwa nje. Nikaanza kumhoji, mbona afya yako iko hivi? Akasema hii ndio inapumbaza watu wengi kwa sababu huwa sikondi. Lakini judgment niliyotoa mimi, mama yuko safi. Kwa lugha ya sasa hivi mnasema yuko vizuri. Piga kelele, yuko vizuri. Leo nataka niwafundishe kitu katika utulivu wenu huo nimeupenda siku ya leo. Nataka niwafundishe kitu ambacho Mungu anakisema leo, na akisemi tu, kuna vitu Mungu atafanya leo humu ndani. Bora wewe uliyeitikia kwa nguvu kuliko rafiki yako. Kitu gani kinawadanganya watu wanatoa maamuzi batili? Wanatoa conclusion ambayo ni batili. Namba moja, vitu vinavyowadanganya wanadamu. Wangapi wananisikiliza walioko hapa na wanaoniangalia kwa njia ya mtandao? Sema nakusikiliza mtumishi wa Mungu. Sema tena nakusikiliza mtumishi wa Mungu. Wevu wevu nikuone, wevu wevu, wewe hata uliye kwenye mtandao, wevu wevu. Watu waseme haleluya. Ya mambo yanayodanganya watu wakatoa hukumu batili. Namba moja ni nyumba. Ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Nyumba nini? Hapa nazungumzia lijumba, lakini kinachofanyika ndani na mwanamke wake sasa. Lakini kila mtu akipita nje, wow, I wish niwe na nyumba. Usio unamalizia nyumba, sema I wish na mimi nikakae kwenye dari. Kwa sababu hiyo nyumba unayoishi kukaa, jamaa anakaa wapi? Imagine mwanaume kasheshe kianza anapanda juu anakaa darini. Makofi kwa huyu mwanaume.
Nadhani amefuzu mafundisho ya nani, ya kung fu na karate. Kwa hiyo anasema nikimpiga mwanamke ndamuua, ananyatia juu kama nyani, anakaza kaza. Biblia inaposema nyumba pana, maana yake ni bonge la jumba. Lina rangi. Wanaopita nje wanasemaje? How do they judge? Mwanamke huyu humu ndani na mume wake mambo ni mwemwele. Kumbe wakati anasema mwemwele, jamaa yuko kwenye dari. Watu wanakula raha. Watu wanakula bata. Darini hali bata, atakula labda panya. Do you see how we judge? Do you see? Nyumba inaweza kukupotosha. Nyumba inaweza kukupotosha ukafikiri, ukatoa hukumu ambayo sio sawa. Kwa nini nyumba inaweza kukupotosha? Kwa sababu nyumba ina mabati, nyumba ina kuta, nyumba ina madirisha, na hata kama imefunguliwa kuna pazia. Ninachotaka kumaanisha uoni ndani ya nyumba. Wewe unachokiona mke na mme wanaingia ndani ya nyumba. Wapenzi, nasimama mbele yenu kuambia, kuna watu ni mke na mme wanaingia ndani ya nyumba, nje ni mke na mme, ndani ni mtu na dada yake. Na wengine mko humu, na wengine mnaniangalia, unajua kabisa wewe mume wako ni kaka yako. Lakini kwa nini hatujui nyumba? Kuna mtu alikuwa anatoa ushuhuda, alikuwa na njaa, kulikuwa na njaa sana. Na kipindi pakiwa na njaa hakutaka watu wajue yeye na watoto wake hawana chakula. Kwa hiyo alichokuwa akifanya, wanapokosa chakula, anakoka moto ndani ya nyumba ili watu waone moshi kule nje. Wanapoona moshi kule nje, wanajua jirani amekula, lakini yeye na watoto wameshinda au wamelala njaa. Kitu gani kimefanya watu wasijue kinachoendelea? Nyumba. Ndugu zangu, nyumba mnazoishi zimefunika vitu. Tunawaona watu wanatoka kwenye nyumba, watu wapenzi, niwaambie, watu wengine wanatoka kwenye nyumba hawaongei. They don't talk. They don't communicate. There's no friendship. But it's simply because wamefunikwa na nyumba, we judge wrongly. We give a false prophecy. We give a false report. We give a false judgment. Tunasema wako sawa. Kitu gani kimetu blind? Nyumba. Wapo watu wengi mnaniangalia hapa. I'm not just teaching, I'm touching your heart. I'm touching your life. Nyumba hiyo laiti tungetoa paa. Laiti tungekuja ghafla tukatoa paa. Ni shida iliyoko mle ndani. Kwa nini hatujui paa la nyumba? Sijaja kufundisha leo tu. Ujumbe wangu Mungu amenituma nikufikirishe. Watu wanavyokutazama ni tofauti. Watu wanavyokujua ni tofauti. Kuna watu ukiona wanaingia kwenye nyumba, na kwa sababu uliona waliingiza kitanda ndani ya nyumba, lilikuja gari likawa na furnitures, likaingiza ndani ya nyumba, kitanda kikaingizwa ndani ya nyumba, so wanafikiri unalala, kumbe unaga usingizi usiku. Kwa nini wanawaza wanasinzia? Ni kwa sababu kitanda kiliingizwa ndani ya nyumba, na hicho kitanda tukioni kimefunikwa na nyumba yako, so watu wanafikiri unalala, lakini kuna mtu hana usingizi. Kila ikiwa usiku ni kama anapigwa, kila usiku ni kama anafinywa. Kwa nini hatujui? Nyumba. So nyumba inafanya watu watoe judgment wrong ya mtu kufikiri yuko sawa. Ya pili ambayo inafanya watu watoe maamuzi ambayo si sahihi kujua mtu au kudhani sivyo sawa. Nguo. Taongea nguo kwa mantiki mbili. Kwa mantiki ya shelter, yani kujifunika, na kwa mantiki ya utanashati. Luka 8:43 mpaka 48. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga asipate kuponywa na mtu yoyote, alikwenda nyuma yake akagusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kukakoma. Yesu akasema, ni nani alinigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa.
Mara akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Huyu ni mwanamke ambaye historia yake tunaifahamu wengi. Alikuwa anatokwa damu miaka mingapi? Miaka 12. Sasa sio unasoma maandiko kiolela. Anatokwa damu sio kama damu ya kawaida ile mnaotoka once. Hata kama unasema anatoka sana basi ni twice. Huyu ni miaka 12, na sio miaka 12 ambayo kulikuwa kuna rukaruka, labda kulikuwa anaruka miaka mitatu. Ni kila siku kwa miaka 12, kama ukoje hukuelewa. Damu inatoka kila siku kwa miaka 12. Na historia yake huko nyuma, maandiko anasema alikuwa ni mwanamke alitumia mali nyingi kwa waganga. Na waganga wanaosema hapa sio waganga wale wachawi washirikina. Waganga wanaosema hapa madaktari. Maana Biblia ya Kiingereza inatumia neno physician. Sasa mganga wa kienyeji hajawahi kuwa physician. So alipotumia mali zake kwa madaktari, maandiko yanasema, kwa hiyo inamaanisha alikuwa ni mtu mwenye pesa. Na Biblia inasema alitumia mali za mumewe. I don't know Biblia yako wewe. Wala Biblia iseme alitumia mali za ndugu zake. Biblia inasema aligharimika kwa mali zake kwa kupeleka kwa madaktari. Kwa hiyo mtu kama alikuwa na uwezo wa kuwa na mali kwa madaktari, alikuwa anavaa katika namna ya kujistiri ili aibu yake isijulikane. Na ukitaka ujue mwanamke alikuwa anajua kuvaa na kuficha shida yake, ndio maana alipenetrate watu wote hawakusikia harufu. Mnaweza kudhani eti mwanamke kwa sababu alikuwa anatoka damu ya 12, maybe zilikuwa zinavuja vuja ovyo. No, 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 she was so smart. Zilikuwa zinavuja vuja nini? Na kama angekuwa hivyo watu wangehisi harufu. Na katika Wayahudi kama ungemkamata wangemuua. Kwa sababu Wayahudi mwanamke ukitoka na damu iwe ni ya hedhi au nyingine, uruhusiwi kukaa katikati ya watu. So mwanamke alijikava vizuri sana. Namba moja, alihakikisha hana harufu. Namba mbili, alihakikisha damu haitiriki ovyo. Alijikava vizuri mpaka afika kwa Yesu. Lakini hakuna aliyejua mwanamke anatoka damu ya 12 pale. Na kuna watu mmekaa nao hapa tuliko, wana misiba sana, ila nguo zao zinaficha. So ungekutana na mwanamke ungesema, ah, mwanamke tajiri yule, ana raha huyo. So hukumu nyingi tunazoziwapa watu, tunavyowadhania watu, sio sawa. Mtu yeyote aliye na nguo hata kama sio smart, lakini kitendo cha kujifunika nguo tayari unaweza kutufanya tukujaji wrongly. Wapenzi, kuna watu ambao ana ugonjwa hatari wa ngozi, umemaliza aidha kifua au mgongo, ana ugonjwa ametibu na kutibu, lakini kwa sababu anafunika na gauni, we never know. Wapenzi, tumezungukwa na watu kwenye jamii wenye misiba mizito, lakini tunaona wako sawa. Huwezi kuwa hata na muda nao, hata kuongea nao vizuri, kwa sababu nguo inakudanganya, hana tatizo. Kuna mtu akichukua nguo yake akatoa. Kuna mtu ana kansa ya sehemu za siri, huwezi kuona nguo. Kuna mtu sehemu ya haja kubwa pengine wananiangalia, ni siri yake au na mtu wake wa karibu. Wengine tunadanganywa na nguo, tunamjaji yuko sawa. Nguo uliyovaa, wengine hawavai kwa sababu ya utanashati. Nguo uliyovaa, sabahado. Nguo uliyovaa, wengine hawavai ili waonekane ni wazuri, ili waonekane ni warembo. Wengine wanavaa kufunika jambo. Sheikh kumwona dada mmoja wakati nafanya maombezi, ana tatizo, hata ile tatizo siwezi kusema tena. Okay, I understand kuna watu wanasema homoni za kiume. No, no, no. That's more than that. Kwa sababu yeye ana vinyweleo, not sijui ni vinyweleo vile tuite vinyweleo, ni virefu sana sana. Kaambia ukikata unafanya, akasema amefanya na ile wanasema waxing. Amejaribu kuweka wax, anasema within 2 days vinaota. Ni virefu sana. Ni marefu sana manyoya. So wakati naombea watu, yeye akafanya hivi, akasema niombee hapa. So what? Nikamwambia so ukate tu, ananiambia hata ningekata 2 days. Ni ndefu sana. Kwa hiyo siwezi kuvaa nguo ya kawaida. Kuna watu unaweza kukuta analika upande mmoja. Huwezi jua. Mtu mmoja akasema umaridadi uficha umaskini. Na hili nisumbua zamani, nikiona mtu amevaa vizuri, hata kama nikisikia roho ya Mungu ananiambia huyu anadaiwa, nasema hapana, sio huyu, labda natafuta wa nyuma yake. Siku moja wakati naanza huduma ya kinabii, nafikiri nilikuwa Arusha, nikasikia sauti inaniambia fungua macho. Nikafungua macho, angalia pale, hesabu. Nikahesabu yule mtu wa nne, nikahesabu yule mtu wa nne, yule ana shida sana. Nikahesabu tena 1 2 3 4 5, wa nne. Nikahesabu tena 1 2, ukimwangalia Alafu alivyokaa, unajua kuna watu wanajua kukaa kidharau Alivyokaa nikasema no, it can't be. Jamaa limetuna. Au jamaa shida sana hapa. Nikaona jamaa mmoja amekaa hivi kama vile anasubiri saa ya kufa. Unajua, naona una tabu sana. Umekopa pesa somewhere, na yule mtu uliyemkopesha wakati unakuja kanisani alikupigia simu kamdanganya umefiwa. Yule jamaa ndo akanyanyuka, hapana, hiyo ni ya kwangu. What? So, is it true? Unajua yule sasa jamaa kwa sababu alikuwa anachelewa kujibu, nikamwambia huyu ameshazuba, kuna mwingine amehijack. Kumbe actually hajahijack prophecy, inamhusu yeye, ila mimi nimeedit nikapeleka kwa mtu. Wapenzi, tusidanganywe na mavazi. Narudia, wewe unaitikia taratibu inakuhusu. Wapenzi, tusidanganywe na mavazi. Wadada wengi wameingia mkenge. Wadada wengi wameolewa kwa kuangalia jamaa anavyopiga pamba. Kumbe wakuta kumbe anazima kila weekend kwa dobi. Na umeshaingia ndani ya nyumba, utafanyaje? Kutoa siri ni ngumu. Na maandiko ndo unakuta unapewa na pastor mmoja paka kifo kiwatenganisha. Kwa kiasi unaomba kufa na pastor wake mwingine anamwombea uzima. Kwa hivyo vinagongana. Mwangalie mwenzako kumwambia macho haya hayawezi kupenya ndani ya nguo. Nguo inakuzuia ujue kilichoko ndani. Sio usikie mtu akwambia hatuhitaji unabii. Kwa naongea mpaka sasa hivi sijaendelea. Unajua unabii ni muhimu sana. Huwezi jua. Nyumba itakuzuia. Nguo itakuzuia na bado naendelea vitu vingine utaona. You never know. You need God. Sasa hakuna alijua mwanamke huyu ni mgonjwa. Hakuna alijua. Kwa sababu nguo ilifanyaje? Namba 3, mwili. Mwili au muonekano wa nje. Mwili. Muonekano wa nje, mtu anaweza kuwa mnene, anaweza kuwa mwembamba, yani unaweza kujaji. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 7, haraka haraka. Lakini Bwana akamwambia Samuel, usitazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana angalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura nje, bali Bwana hutazama moyo. Kwa lugha nyingine, mwanadamu anatazama mwili, lakini Bwana anatazama nini? Kwa mfano, niongee tu, nisingie katika jambo la ndani hapo, niongee tu kawaida kila mtu aelewe. Watu wengi miili yao inafunika vitu msivyoweza kuviona. Kwa mfano, mtu ana shida ya figo, huwezi kumuona kwa nje. Kuna mtu yuko hapa ambaye kongosho yake ina tabu, imefunikwa na nyama. So ukimuona kwa sababu kavimba kana hivi, utajaji, utatoa uamuzi ambao ni wrong na kusema yuko sawa. Why? Yuko amejaa. So miili inafunika mambo ambayo tuwezi kuyaona sisi, labda kwa msaada wa Mungu. Namba 4, haraka haraka, tabasamu na kicheko. Mithali 14:13. So vitu vingine ambavyo vinawablind watu mpaka kudhani huyu jamaa yuko sawa ni tabasamu na kicheko. So kuna watu kwa asili wanajua kutabasamu. Hebu tusome wote. Hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni, na mwisho wa furaha ni uzito wa moyo. Yaani kuna mtu akimaliza kufumba tabasamu yake hivi, anayefikiri anajua yeye. Nasikia, vipi habari za nzuri, akifanya Biblia inasema mwisho wake ni uzito wa nini? Na unaondoka hapo sababu umesalimia naye, sali tabasamu, sali cheka, anaendelea vizuri. Anaendeleaje vizuri? Kitu gani kimekupa kujua anaendelea vizuri? Tabasamu. Maandiko yanasema hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni, na mwisho wa furaha. Mtu anacheka, hiyo furaha yake ya kucheka ni nini? Ni uzito wa moyo. So kwa sababu uzito wa moyo huku huku, kilichokudanganya ni expression ya nje. Unafanya judgment, una conclude, jamaa yuko poa, ana furaha, amepona, amepona, anaendelea vizuri. So haya mambo ndugu zangu nayazungumza kwa sababu mnaweza kuwa mnaishi na watu tena ni rafiki yako wa karibu, lakini hujui anayopitia. Tena kuna watu wengine, sio kutoa unabii sehemu, nikatoa unabii, mtu ana shida moja hivi, rafiki yake akaanza kulia. Nikamuuliza unalia nini? Anasema yani mimi siwahi kujua. Na yule rafiki yake akamwambia, sikukuambia kwa sababu hii shida ni kubwa, hata usingenisaidia, kwa hiyo sikutaka kukatisha tamaa. Hajui. Na anasema sijawahi kuona hata dalili ya hiyo kitu ulikuwa unasema, hajui. Nenda haraka kwa sababu ya muda. Ya tano, jambo lingine ambalo linaweza kufanya mtu mkamdhania yuko sawa ni jina. Ni jina.
Cheo au nafasi alionayo. Jina, cheo au nafasi alionayo. Wewe ni nani? Mimi ni manager. That guy is okay. Hebu tusome katika kitabu cha Ufunuo. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai na umekufa. So hawa watu ni wale ambao jina lionalo ni jina kubwa, jina lionalo ni hai, lakini kafa. Kuna watu wengi mnaniangalia hapa na wengine mnaniangalia kwa njia ya mtandao, ambao jina la ukoo wako ni kubwa sana, hata ukienda kuwazima hela ukasema una shida, wanakushangaa. Maana wanasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Neno jina, tafsiri ya jina ni reputation. Jina ni ile hali yako, hadhi. Jina sio jina kama Amos, no, hamaanishi hivyo. Jina ni ile inayokupa utambulisho. Jina ni identity, kile kinachokutambulisha wewe. That's a name. Jina ni utambulisho, sio alphabet. No, jina ni utambulisho. So kuna watu ambao mnautambulishwa kama fulani, unatambulishwa kama married, unatambulishwa kama proposed, unatambulishwa kama manager, unatambulishwa kama mkuu wa polisi, lakini bora ungekuwa hata mkuu wa kiranja, kwa sababu hakuna kile ambacho tunakutambua kwalo, hakuna kile watu wanachokiona. Do you know, watu wengi wana title na wanazilinda zile title kwa sababu hawataki mjue kilicho ndani. Hata kwenye bank account wako zero, na kwa sababu ya ile title, saluti, kila mtu anafikiri uko sawa, lakini akiingia mahali pake pasiri analia mwenyewe. Nadhani watu wanaoazima pesa na kunyima kwamba wanakuwa nazo, ila jina lao ndio linakudanganya. Una jina la kuwa hai na umekufa. Jina, msomi, tuonyeshe kazi, hana. Na majina, nitakaa sana kidogo sana hapa. Majina au title. Ndio maana siku hizi pamekuwa na wimbi kubwa la watu kutafuta jina. Lengo la kutafuta jina sio sifa, ngoja niwape usiri, ni kuficha udhaifu, ukosefu, ukata na umaskini wa walio nao. So people, they are hiding their problems under their big titles. That's why leo kuna wimbi kubwa la watu kusearch jina kubwa. People will do anything wawe na jina. Watu watafanya tukio la kiki kwenye mtandao. Watu watatengeneza tukio kubwa ili awe na jina, kwa sababu ndicho kilichobakia ni na jina, lakini katika content 0.5. That's why people are searching for name, name, name. Mtu anabadilisha majina matano. Hata watumishi wa Mungu anakuwa na majina makubwa. Ni huyo ni pastor, mwinjilisti, bishop, ni mmoja na majina yote. Why? Kwa sababu anataka watu waogope jina, kwa sababu hali halisi hana. So na watu wakiona title, watu wakiona jina wanatishika. Wewe ukitaka kuwaibia watu, beba title. Kwa sababu leo siku hizi watu wachunguzi wewe ni nani. Watu wana muda wa kusearch. Na ndio maana unaweza kukuta mtu yote anayedhulumu ni mtu wa kawaida, anabeba title kwa sababu watu wanatishwa na jina. Lakini ndugu zangu, msitishwe. Kuna watu wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa. Na je, ni vipi unaitwa mwanaume lakini sio mwanaume? Mchanielewa. Tunao watu humu ndani ni mwanaume sio mwanaume. Jina lake ni nani? Nishakwambia neno jina maana yake hadhi, title, nafasi. Watu wanamjua ni nani? Ni mwanaume kweli? Naongea vitu ni kama aibu, but nisipovisema mtavisikia wapi? Nani awaambie? Kwa sababu mnajificha ndani ya majina na hamtaki tumjulikane, na hamtaki kusaidiwa. I thank God unasikia ninachokisema hapa. Kama ni mwanamke, are you a woman? Kama ni mwanaume, are you a man? Nasikia hata ewe Yesu, ewe Yesu za kidada. Oh yes. Ndio wanaume tulionao sasa hivi. Nyinyi ni wanaume. Oh yes. Hadhi yako kwenye jamii ya man. Are you a man? Naposema a man mnawaza vitu vingine, but Biblia inasema if a man does not provide for a family, is not a man. Nilijua hapo mtanichukia, lakini mtanifanyaje? Ndio nimeanza. Jina lako a man. Familia imekula jana? No. Are you a man? Una jina la kuwa nini? Lakini umefanyaje? Umekufa. Umekufa wapi? Unapajua? Unajua, tusitafutiane shida na ubiri wa mtu mitandao ananiangalia. Umekufa wapi? Si unajua? Mambo ya kutafutiana kesi ya nini? Umekufa kabisa, umeparalyze kwenye hela. Kwani unafikiri nini? Hela. Lakini unajikava, alafu na cover kwa besi. Chakula kimeiva wewe.
Katika watu huwezi kubabaisha ni mkeo. Usitaki kumbabaisha mkeo kwa besi, anajua kuna sehemu huna besi. Wapi? Kwenye hela. Chakula kimeiva. Alafu you think you recover everyone, mtu atakujua imani, utawadanganya majirani. Wakati kuna mtu anajua, hey, my brother. Wanaume, leo na dini na matatizo yenu ya kila siku ambayo mnayafunika na nyumba zenu, mnayafunika na nguo zenu, mnayafunika na miili yenu, mnayafunika na title zenu. Leo Bwana anasema anataka yatoe hayo matatizo yenu yote. RC. Usife na tatizo, unarecover. Nataka leo nitakuja kuyarudia mambo yote hayo. Nataka wakati nazungumza sihubiri tu. No, nataka uwe unafikiria ni kitu gani ambacho kinawaziba watu kwenye maisha yako. Ni kitu gani kinachowadanganya watu hata hawakusaidii? Ni kitu gani kinachowadanganya watu hata hawakuombei? People, they don't even pray for you kwa sababu they see you are okay. You are fine. Je, wanafunikwa na nyumba? Je, wanadanganywa na mwili wako? Je, wanadanganywa na nguo zako? Je, wanadanganywa na title yako? Hii title ndo kasheshe imeua watu wengi leo. Kwa sababu mtu kazini ana cheo kikubwa sana. Hicho cheo ungejua mkopo alionao. Leo akifa ghafla matatizo atakayoachia familia. Wengi mnajua. Kumbuka baba yako maybe alifariki. Kumbuka ndugu yako maybe baba mkubwa alikuwa anaishi na wewe. Kumbuka jina aliyokuwa nalo alipokufa ndo mlijua makaburi yalikuwa yamefukiwa. Mkajua kumbe hata nyumba mlikuwa mnaishi si ya kwake. Naongea vitu ambavyo nataka kimaisha mwanze kufikiri hapo. No one is praying for you. Hakuna kukusaidia. Why? Kinacho blind watu ni nini? Your title. Jina, cheo, hadhi inadanganya watu wengi sana. So watu wakisikia ni fulani, people they think, people they fear. Wanaposikia jamani waziri, waziri, kaa nao vizuri, muulizie maisha yake. Hayuko happy na ile title, anatamani angemrushia mwingine. Mkurugenzi. So watu siku hizi wana hide matatizo kwenye title. But ungejua wanaohodhi hizo title wana shida. Una jina la kuwa hai na wamekufa. Neno kufa maana yake there is nothing. But una jina. Inakuwaje unapoitwa mama aliyeolewa but huna hata mtoto? Jina ni kubwa but no any kid. Msomi, tuonyeshe kazi yako. Hiki kimya sio cha nchi hii. Mnawaza nini? Una jina la kuwa nini? Lakini umekufa. Jina pastor. What they fear that man because he's a pastor. Pastor ana matatizo rukuki. Evangelist, apostle, prophet. Anakuwa ni prophet, anatamani awe mshirika. Ana hali ngumu. Mpaka anatamani awe mshirika, anaonea wivu wa shirika. Una jina la kuwa nini? Lakini umefanya. Nataka kumaliza kwa sababu nimekuja hapa nikufikirisha afu nikuombee. Watu wanakuonaje na wewe ukoje? Fikiria tu, wewe usinijibu. Watu wanakuonaje na wewe ukoje? Watu wanakuchukuliaje? Nikuulize, inakusaidia nini kujaribu ku create environment watu wakuone you are a big man wakati huna chochote? Why do you create environment ya kutisha watu? How does that help you? Watu mna create mazingira ya watu waje wanyenyekee chini yenu. Watu mna create. Sasa hivi watu wako busy, nitakwambia wako busy wapi? I will show you. People are busy. Mpaka anashindwa kuelewa, Mungu wangu, kumeingia nini duniani? Everybody is busy. Anataka kutengeneza hadhi fulani hivi lakini ambayo haifanani na yeye. Je, hicho kitu unachojaribu kukitengeneza kinasadifu ulivyo? Kinasadifu uchumi wako? Kinasadifu tabia yako? Kinasadifu uungwana wako? Why are you creating atmosphere ambayo inatafanya wote to tremble? Watu watafanya chochote kile, wanataka kupata hadhi, title. Lakini maandiko yanakuambia una jina kubwa sana. Jina mpaka unaimba kwenye vyombo vya habari, jina mpaka unaimba kwenye bendi za muziki, but maisha yako yako hivyo. Tukiwaangalia watoto wako na jina lako ni sawa, tukimwangalia mkeo na jina lako ni sawa, tukimwangalia mama yako na jina lako ni sawa. Una jina la kuwa hai lakini umekufa, nothing to show. Umebaki na jina. Sasa linakusaidia nini? Hizi mbwembwe na kelele ambazo watu wanakupetipeti na kukupepea zinakupeleka wapi? Na everybody now, watu wengi, a lot of people now, I will show you later. Watu wengi now wanatafuta jina. Leo tuna matatizo, hata mtu akiingia kanisani usipomrecognize, usipomwamsha, usipomsema huyu ni fulani, anatafuta kanisa ambaye atasema vizuri. Hii weje? Kuna baadhi ya watu ambao kwa sababu ya misimamo yangu mimi nawakosa kanisani kwangu, kwa sababu wanataka wakija pale asemwe, Atatafuta namna asemwe vizuri, atamkwe huyu fulani anafanya kazi sehemu fulani, anafanya kazi benki. Yaani ni benki ni kwa faida yako na mkeo. Why niwaambie washirika? Kuna namna anataka umseme ni kama huyu pastor recognize watu. If God want me to do so, I will do so. Lakini si kwa mantiki yako, I mean kwa matakwa yako wewe. Leo tuna watu wengi hapa. Na wengine ni wageni leo tunao. Baada ya miezi miwili hatuna wewe kwa sababu kuna namna unataka uchukuliwe. Kuna namna usemwe, kuna kitu mchungaji hajasema juu yako. Hajataja degree zako. Mtu mmoja akaja kuniambia, hivi hao shirika wako wanajua mimi ni nani? Nikasema, eh? Maana nimetoka wananikanyaga kanyaga, huyu anapita huku, wanajua mimi ni nani? Nikamwambia, my dear, mkeo anajua ni nani. Hawa usitafute majina kwao, haitakusaidia. Hakurudi tena. Hawa wananikanyaga wanapita pita hivi, mmoja anapita kushoto, mwingine kulia, wanajua mimi ni nani? Na watu wanakujaga kwangu wanakuta mimi si entertain that nonsense. Watu wote hapo wa Mungu, watu wote ni wa Mungu. Title ambayo kila mtu aitafute inaitwa kuokoka. Hiyo sawa. Maana Biblia, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna atakaye kumuona Mungu asipokuwa nao. Hiyo utafute. Matendo haya atafute. Uzima utafute. Sio watu wapita kuinamia ili uweje. Kaekti tafsiria sultani, watu watainama. Kaoe masultana watano. Tunatakiwa mtu ainame, the one to nataka yani tuzungumze siku moja niseme pia nasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnamuona huyu mama? Huyu mama yuko pale nani kitengo cha nani pale katika wizara fulani pale, watu wonderful. Wow. Na hiyo nasikia anafanya hivi lakini anapumu. Zile kelele za watu zinakutondolaje pumu yako? Mwambie mwenzako, kinachokufanya usikae kanisani wakati mwingine unapenda kuthaminiwa sana. I understand kuna watu wanasikiliza wanasema no, no, hata kama ni hivyo lazima tujulikane, mkubwa ajulikane na mdogo ajulikane. Sawa, tutakuona. Kwani zikichomoza nani aone? Nauliza, zikichomoza nani aone? Sasa mpaka tutaje kwamba fulani amezeeka. Mvi zikija nani aone? Kwa watu wenye adabu watakusalimia shikamoo mzee, sio mpaka tukutangaze kanisani. Kuna umuhimu gani wa kutangaza hapa? Nadhani hamnielewi, inaendelea. Nachotaka kusema mimi ni kwamba mna feki maisha, na kama mna feki maisha Yesu hawezi kuwasaidia. Ninalo neno moja karibia namaliza. Nataka kila mtu awe mnyenyekevu kwa Bwana, hautoe moyo wake na kusema na shida. Usitafute kukava na majina, usikave. Okay, hivi vitu nilikuwa nasema nyumba, house, whatever, hivi vika automatically vipo, ambavyo hatuvitafuti vipo, lakini kinachoweza kukitafuta kwa nguvu sasa hivi kukava, watu wanatafuta title ili watu waogope. Okay, nikisha kuogopa inapelekaje mtoto wako shule? Yesu akasema walio wazima hawamhitaji daktari, bali walio wagonjwa. So siku ambapo mkimhitaji daktari unabidi uexpose hali yako, sababu wewe ndio unaijua. Sisi hatujui imefunikwa na nyumba, sisi hatujui imefunikwa na nguo zako, sisi hatujui hali yako imefunikwa na mwili wako, sisi hatujui imefunikwa na nini, na tabasamu yako, lakini wewe ndio unajijua. Unaweza kulaumu watu hawanijali, lakini hatuoni. Wewe ndio unajijua ulivyo. Wale waishi kilichoharibu dunia sasa. Wewe uliokaa hapa naona niangalia. Watu sasa hivi mmeharibiwa kitu kinaitwa social media. Mmeharibiwa na social media. Na imetufanya tukuchukulie huko sawa kwa sababu ya social media. We can't even help you. Sometimes even your friend, we never pray for you. Kwa sababu umejiportray katika namna ambavyo huko poa. Na hii almost inakamata watu wengi hapa. Mitandao ya kijamii. Mtu anampiga mke wake asubuhi, jioni anaposti wanacheka. Anajaribu kutafuta picha ambayo alicheka juzi. Just kujaribu kudanganya watu we are okay. So no one will pray for you. I'm talking to you. I'm talking to you. No one will help you. Kwa sababu you are trying to tell people I'm okay. So judgment yetu itakuwa wrong. Na aliyetufanya iwe wrong ni nani? Ni wewe. Sina maana kwamba ukigombana ukapost imegombana, but kama hamko okay, why do you post you okay? Kuna watu hapa na magonjwa ya ngozi. I cannot even pray for them. Labda Mungu anifunulie. Kwa sababu the way anavyoficha, anavyojipaint. Leo kwenye mtandao wa jamii hakuna mtu anachunusi. Hii kitu mnaiendekeza utaolewa. Let me tell you, I am not cursing you. Sikulaani, mtaachika sana.
Mtaolewa na kuacha kwa sababu the way ulivyojiweka, huyo aliyepo kwa approach. Mtu anaye approach mtu ambaye kwenye mtandao, listen, kukaa na mtu ni ngumu kwa sababu alivyokuona sio sawa. Kwa hiyo alijudge, alifanya maamuzi ya she's fine, he's fine. Kwa sababu wewe ni mbaba, unaposti magari, unaposti majumba, kumbe majumba ya kudownload. So mtu atakayekuwa anasema wewe anajua ni ya kwako. Leo mke wangu mimi ana adabu, mke wangu ana adabu, anadai nyumba. Yes, aliiona kwenye mtandao, kwenye profile picture yako. Leta jumba bwana. So leo social media watu wanagombana kila mahali kwa sababu what they saw they don't even experience in real life. Why? Wanatafuta majina lakini kumbe wamekufa. Mitandao, tujaribu kuwa halisi. Unafanya vitu, unaonyesha vitu ambavyo havipo. Na watu wengine, unajua, listen, mimi sijasema usiniposti, usimposti babako kiroho au usimposti apostle wako, but why amna picha yako? So mtu anaanza kukutumia message akifikiri ni mimi. Weka hata basi profile picture ya kwako. Alafu mimi unanipost kwenye ibada. Profile picture Apostle Mtalemwa. Picha ya kwanza Apostle Mtalemwa. Picha ya nne Apostle Mtalemwa. At least tuone picha zako basi, wewe uko wapi? Mwingine picha zote za mama chief anaanza nimekupenda dada, wewe. Apostle amesema usimposti mama, sijasema. Basi tujue na wewe ni nani. Unajua mpaka mtu akipita hivi ajua okay, ya amemposti huyu ni ndugu, amemposti huyu ni pastor wake, lakini yeye ni huyu. Wewe kwa nini umejificha? Na siku unatupostia uko juu ya ndege, ulienda lini? Yaani ni short social media watu wanakujua wewe ni tajiri. Kwenye social media watu wanakujua huna shida yoyote. Alafu kuna vitu vingine vya ajabu. Let me help you, especially young men and young women. Let me help you. Unaenda kuomba kazi. Siku hizi ukienda kuomba kazi, watu wanaingia kwenye mtandao kwanza. What's your name unataja. Wakati mwingine ndio jina ambao ni username unatumia. Wanakucheka wanasema huyu sio mtu wa kuweka hapa. Kwanza wanaangalia unavyoongea kwenye mtandao. Wanaangalia the way you comment. Listen, social media tumieni vizuri. Wanaangalia jinsi unavyorespond kwa watu. Wanasema no, no, usimwajiri mtu. Wanaangalia ulivyo, wanasema tutamlipa shilingi ngapi huyu? Huyu. Hapana. Yaani huyu. Tukimwambia tunampa milioni 3 hawezi kukubali. Bonge la bosi huyu. Hela ya kuja kwenye interview kapewa na dada yake. Nenda kwenye mtandao, mdogo wake na Laiza. Ufunuo 3:17. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Biblia inasema nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi. Fake life. You are faking everything, especially women. Fake hair, fake nails, fake miguu, fake everything, fake. Rudisha mstari wa 17. Why do you fake everything? Fake smile, fake rangi, fake nywele, kucha, pengine pasiposemeka, jina. Yaani wewe tunakujua umezaliwa pale Shinyanga, kwenye profile Beyonce. Na urudisha mstari wa 17. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri. Piga kelele, kwa kuwa wasema. Biblia inasema wewe ni tajiri. Kwa kuwa maana you are pretending to be. You call yourself. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi. Utakuja siku moja wa kuvua hicho kinani, tuone twende kilioni, wanasema jamaa mimi ni msanii mkubwa amenisaidia, wasema sio yeye. Acha apigwe, sio yeye. Kumbe ni wewe. Mstari wa 18. Nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, which means haukuwa tajiri. Ulikuwa unajiita tajiri. Uwe na mavazi meupe upate kuvaa. Yale mengine yalikuwa fake ya kuedit. Aibu ya uchi wako isionekane, kumbe ulikuwa uchi. Na dawa ya macho yako kujipaka macho upate kuona tena, kumbe ulikuwa kipofu. So these people, they think they are wise. Wanaona mbali, ni watu wa kisasa. Biblia inasema wewe ni kipofu. Okay, hiyo nimeongelea katika hali ya kawaida, lakini twende katika hali zaidi. Ni kwamba watu wote ambao mnaficha hali halisi Hamwezi kupata msaada. Hata watu wasio wakasema mficha maradhi kifo umuumbua. Leo nataka nitakapoanza kuongea na nyie au kuwaombea, uwe mkweli wa nafsi yako. Kama una shida, una shida. Usiseme watu watanionaje na mwili huu. Achana na watu. Yesu anasema nakupa shauri uje kwangu uwe halisi. Pia kile inahitaji kuwa halisi ili watu wanichukulie katika hali halisi, na kwa sababu hiyo watanisaidia. Mpaka leo hakuna anayenisaidia kwa sababu nimejipa jina la asiye na shida. Je, nataka watu walielie shida? No, sio lengo langu. Lengo langu ni kwamba pale msaada unapofika alafu unajifanya uko sawa. Hata the way unavyokaa na watu ndani, the way unavyoongea is like you are okay. Unakuta kuna mtu mmoja kuja pale kanisani anataka kuniona. Yuko, nataka kumuona mtumishi yupo. Anamwambia mtumishi, kuna utaratibu, unafuata utaratibu. Mwambie tu kuna mtu hapa nje, mwambie kuna mtu. Okay, unajua mimi na siku ambazo naamkaga, unajua siku zote hazilingani, nikaomba okay, nataka kumuona. Si shida alizonieleza na the way ilivyokuwa akiongea na watu wangu. Right, angejua wale watu wangu ndo shida aliyokuwa akiisema, ninaweza nikamwambia wamsaidie. Pretending yuko sawa, you know. Hao ndio watu tulionao. Mwambie mwenzako sio vibaya kuwa na imani ya utajiri, lakini kujiita tajiri kwa lengo ya kujifunika, hiyo sio sawa. Umesababisha watu wengi kukujaji tofauti. Na wanakujajije? You are okay.